Kuna tukio ambalo majira saa 8 kasoro dakika 5 za usiku, binafsi nilipata taarifa hiyo ya moto katika maeneo haya ya boarding hii ya cha sasa ya mtoto wa wanawake maka boarding, ambayo inasemekana ni hitilafu ya umeme. Kwa hivyo moja kwa moja tukawasiliana na wenzetu wa fire na wananchi kwa jumla. Toka muda huo watu wanaendelea kuzima moto, lakini athari kubwa imetokea moto. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa binadamu, wanafunzi wote wa kike wametoka salama, wamehifadhiwa katika skuli ya Jadida. Kuna wengine wawili watatu ambao katika ule msuguano, kwa sababu panapotokea jambo kama hili lazima kuna na msuguano kidogo. Sasa kuna wale watatu ambao sasa hivi bado wako hospitali wanaangaliwa, lakini kwa ujumla hali zao za afya ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla matukio haya ya moto yanatokea katika mkoa wa Kaskazini, lakini kwa shule kama hizi ni ya mwanzo kutokea kwenye mashamba ya serikali, lakini katika majumba haya ambayo yanahusu wanafunzi katika shule kama hii ni moto wa mwanzo kabisa. Sasa na kubwa mpaka sasa hivi, ingawa kitaalamu hatujajua ni kitu gani, hitilafu gani, lakini kubwa kabisa inawezekana kama ni hitilafu ya umeme ilitokea na jengo limewaka, kama unavyoona ni jengo la ghorofa, lakini juu limewaka sana na athari yake ni kubwa sana, ingawa kuna bidii kubwa ambayo sasa hivi ya askari hawa fire na wananchi kwa ujumla kuanza kudhibiti. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumza kwenye saa 10:30 tunaiona hii hali kwamba kuna sehemu kubwa kabisa tayari imeshaokolewa, lakini sehemu nyingine ndio inaendelea. Lakini kwa ujumla ni kwamba athari zaidi ni kwamba vifaa vyote vya ndani ya umo, hakuna mwanafunzi isipokuwa salama zaidi ni kwamba binadamu wako wazima, lakini vifaa vyote vya ndani vimeungua. Lakini zaidi kwa hatua mwanzo ndio hiyo tunaendelea. Kwa hivyo kama ni jeshi la polisi tunashirikiana na wenzetu wa fire na wananchi kwa ujumla kuweza kudhibiti kwamba hakuleta athari katika nyumba ya majirani. Tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Na pengine hofu na zilizotanda kwa wananchi kule nyumbani, unawatoaje hofu kutokana na daharia hili kuungua moto?
Ni kwamba wananchi kwa ujumla, huu ni mtihani. Kwa hivyo ni vyema kama wawe na subira zaidi, kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi tupo hapa kusaidia na wenzetu na wananchi kwa ujumla kuweza kudhibiti moto. Ndio naona kama haujaenea katika maeneo mengine zaidi ya jengo hili la shule la boarding. Lakini kwa ujumla hali ni shwari, waendelee kufanya shughuli zao na sisi tunaendelea kupambana na moto huu ili uweze kumalizika katika eneo hili.